Nilipopewa mwaliko wa shughuli hii na ndugu yetu aliotukusanya hapa, nilikuwa nusu nusu kwenye kuja au kupambana na mengine, maana wiki moja tu kutoka sasa na mimi na shughuli pale Maamur. Lakini nikiri kwamba nimefika, na nakiri nisingekuja ningejuta, kwa sababu nimeona mambo mengi ya kuyaunga mkono na kuyaendeleza. Na hayo yatakuwa ndani ya maneno yangu, sababu nilishaona Sheikh Singa aliongea vizuri, nilikuwa nafuatilia, hapakuwa na sababu ya mimi kusema. Lakini wakumbushe wanafunzi, wazazi na sote tulioalikwa kwamba miaka mingi sana iliyopita ulimwenguni hapa kuliishi mtu akiitwa Zakaria. Na Zakaria huyu alikuwa mtume. Ukapita muda mrefu, Mwenyezi Mungu hakujalia yeye na mkewe kupata mtoto. Akamuomba Mwenyezi Mungu kwa maneno ambayo Mungu ametuwekea kwenye Qur'ani, aliyosema wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban, kwamba imefika wakati mifupa yangu imeanza kuchoka, kichwa changu sasa kimeanza kung'ara kwa mvi, naomba Mwenyezi Mungu nijalie. Alichokiomba akasema unipe mtoto, lakini akasema maneno haya, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya, unijalie mtoto atakayenirithi mimi. Wanazuoni wakasema atakayerithi mali zake, atakayerithi usimamizi wake kwenye familia, lakini na atarithi kutoka kwenye wale ukoo wa Yakubu, maana yake utume. Kama hiyo haitoshi, umjalie huyu kwako awe ana radhi zako Mola wangu. Hiki ndo leo kinaitwa succession planning, kwamba wewe ukiwa pahala umesimama lazima utayarishe atakayekuja kushika nafasi yako, na huyo anayetakiwa kutayarishwa anatakiwa aonekane wakati wewe bado upo, ili akienda kombo utamwambia hapa hukwenda vizuri, nenda sawa sawa. Sasa hili naliona kwa ndugu yangu hapa, na nimeona nilisemee kwamba aliposimama kasimama pahala pazuri, adumu katika utaratibu huu. Liko jambo jingine tumezoea hili neno tunaliita siku hizi Kiswahili tunasema ving'amuzi, decoder. Lakini kuna neno linaitwa code, alafu ndio inakuja kuzalika decoder, au coding na decoding. Coding neno la Kiingereza ni ile process ya kupeleka taarifa pahala, lakini unazificha kwenye namna ambayo hakuna mtu anayeweza kuzijua akikutana nazo isipokuwa uliomkusudia. Na kile kitendo cha kufungua ili uzielewe uzisome ndio inaitwa decoding. Kile kinachofanya kazi hiyo kinaitwa decoder. Ndio maana wale makampuni yale ya television yanaporusha yale mawimbi huku kwetu, ile decoder kazi yake ni kufungua ili tuone kile tulichorushiwa kutoka kule, na haiwi bure, tunalipa. Ndugu yangu hapa katusomea Qur'ani inayotuambia suala la hiyo decoder na ile decoding. Mungu anasema wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kile ambacho tumelazimishwa tunacho, process ya mkusanyo wa mema na mabaya tunayoyafanya kila unapokwenda unayo. Halafu ile decoding yake ile itakuwa siku ya kiyama utaambiwa, bwana sasa ikra kitabak, kila ulichofanya wewe mwenyewe ndo decoder umeletewa, sasa unaona pale. Tufanye bidii sana, tufanye yaliyo mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Popote utakapokuwa, kuna pahala utasema hapa nipo Mungu anioni, wacha nifanye kidogo. Ujue alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Ikishakuwa decoded, alafu unaambiwa iqra kitabak. Tujitahidi kufanya mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia.
Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.